Kijana, unahitaji nini? Nikamwambia mimi nahitaji nipate pesa. Umeona? Nahitaji nipate pesa ili mambo yangu yaende, kwa sababu mambo yalikuwa yaendi. Sharti kubwa ni moja tu. Lolote ambalo ile jini atakuwa anataka utakuwa unampa. Sita. Umeona? Maeneo ya Kariakoo kwenye roundabout utakutana na huyu jini atakufuata. Umeona? Nikamwambia sasa nitamjuaje? Akanielekeza hadi atapokuwa amevaa. Akaniambia atakuwa amevaa nguo kama dela na maua maua ya kijani avua. Umeona? Nilikuja kuvua huku chini ndo nikakuta na sehemu za siri za mwanaume.
Za mwanaume?
Yaani huku chini huku. Yaani huku kwingine kote mwanamke. Sema huku kwenye sehemu zake za siri ni za nini? Za mwanaume.
Yaani juu sura ni ya mwanamke, matiti, chini tu kule ndo?
Yaani kila sehemu ni mwanamke kasoro sehemu za siri. Yaani sio kama na sehemu za siri.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi changu kipya Mikasa na Davistar Mata, moja kati ya program maalum kabisa ambayo inakuwa inakukutanisha na watu ambao wame experience vitu tofauti tofauti katika maisha yao. Hasa ni watu ambao wamepitia mikasa mikubwa zaidi ambayo hawawezi kuisahau katika maisha yao. Leo niko na bwana mmoja hapa, sitaki kumtaja jina lake, nafikiri umeona hata uhusika wake pia tumeuficha kidogo kwa aina ya story ambayo anaenda kutupa leo. Ni mtu ambaye ni moja kati ya vijana ambao walipata tamaa zile za kupata pesa kupitia majini. Kwa story ilikuwa mbaya zaidi sababu ilifika hatua sasa akapata na ikabidi kama olewe na jini. Yaani ni kijana wa kiume alafu aliolewa na jini. Na huyo jini pia akawa anamfanyia vitendo kama mwanamke wake hivi. Mambo vipi?
Poa tu mwanangu.
Uko poa?
Niko poa poa poa.
Ulinisimulia story yako na sasa hapa nimeamua nikulete kwa Watanzania waweze kusikia story yako pia na pengine watajifunza vingi na vizuri zaidi. Story yako iko vipi? Kwanza ulianzaje kukutana na huyo mtu?
Yaani story iko hivi, mimi naishi Chanika, umeona? Alafu mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Sasa nina ndugu zangu wako Zanzibar. Kwa kule Zanzibar wale ndugu zangu walikuja kunijua kwamba kuna ndugu yao yupo huku Chanika. Kwa hiyo wakaomba, wakaniambia hivi, tunaomba uje huku kwa sababu alikuwa ndo ameanza kama kurejesha upendo, tunaomba uje huku Zanzibar, umeona? Alafu akaniambia tunaomba pia uje huku, kuna mke pia tumekuandalia, kwa sababu alikuwa anajua mimi sijaoa, umeona? Kwa hiyo sasa alipokuwa ameniambia vile, mimi kiukweli na mimi nilikuwa natamani sana niwajue ndugu zangu, umeona? Lakini mimi nilikuwa siko tayari kuoa. Kwa hiyo walivyokuwa wamenitumia nauli, mimi nikaenda Zanzibar, lakini sikuenda kwa nia ya kuchukua mke. Nienda kwa nia ya kwenda kuonana na ndugu zangu, niwasalimie, umeona? Ndo kama hivyo. Kwa hiyo ndo nikawa ndio nimeenda Zanzibar kukutana nao.
Na sasa baada ya wao walikuambia uende kule ukakutana nao, lakini pia wakupe mke. Baada ya pale nini kilifuata?
Kwa sasa mimi nilivyokuwa nimeenda kule kwenye ile siku ya kwanza sikuambia chochote, nikaongea nao tu, nikasalimiana nao vizuri, lakini baada ya kesho yake nikawaambia nashukuruni sana ndugu zangu, mnanipenda, umeona, nashukuruni sana, lakini mimi sasa hivi siko tayari kuoa kwa sababu mimi maisha yangu yalikuwa hajakaa vizuri, umeona. Wakaniambia tutakusaidia katika maisha, ila mimi bado nikaona maisha ya pesa hizi za kupewa, alafu ndugu zenyewe ndio nimekutana nao hapa sasa hivi sijajua hali yao halisi, siwezi nikasema nachukua hela zao, umeona. Kwa hiyo mimi nikaambia mimi ndugu zangu nashukuruni sana, umeona, ila mimi kwa sasa hivi siko tayari kuoa, naona sio mwanamke nitamleaje, nikipata mtoto nitamleaje, umeona. Ingawa walikuwa wanasema wako tayari kulea hivyo vyote, lakini mimi nikaona hapana, kwa sababu ndo kwanza nimekutana nao na si unajua binadamu usipomfahamu, umeona, inaweza kuwa ni aje. Kwa hiyo wakawa wamenikubalia, walivyokuwa wamenikubalia, lakini nikawa nimeendelea kukaa kule kule Zanzibar, umeona, nikakaa kama wiki mbili. Sasa kwenye kupita pita zangu mimi nikaona kuna bango la mganga imeandikwa pale Sheikh Ahmed Isa, umeona. Sheikh Ahmed Isa pale alikuwa ameandika kuna pesa za majini. Lile ndio jambo ambalo mimi lilikuwa limenivutia.
Hapo nikukatishe kidogo. Kwanza hiyo ilikuwa ni sehemu gani Zanzibar?
Mikanjuni.
Mikanjuni. Baada ya kuona hilo bango ikawaje?
Kwa baada ya kuona ile bango mimi nikachukua pale namba ya simu. Umeona? Hiyo ilikuwa ni mwaka 2016.
Nikachukua namba ya simu pale. Nilipochukua namba ya simu nikapiga, nikasema samanini, nimeona bango hapa, naomba nije kwa fundi wa haya mambo. Wakanikaribisha, wakanielekeza, nikafika mpaka pale ambako wao walipo. Nikakuta pale shehe alikuwa na wake zake wawili pale, wale wake zake wakanikaribisha vizuri. Shehe akaanza kuongea na mimi. Aliongea tu kistaarabu, akaniambia kijana, unahitaji nini? Nikamwambia mimi nahitaji nipate pesa. Umeona, nahitaji nipate pesa ili mambo yangu yaende, kwa sababu mambo yalikuwa yaendi. Nilikuwa nakaga Chanika hata wiki nzima sina mchongo wowote. Umeona? Kwa hiyo shehe akaniambia sawa, nitakusaidia. Nikamuuliza shehe, sasa mimi sina hela ya kukulipa. Akaniambia usijali, wewe utanilipa baada ya kuanza kupokea pesa yako, na ndio utakuwa unanilipia humo humo. Kwa hapa sasa hivi usijali kabisa. Umeona? Ndio pale tulipoongea ongea na shehe, shehe akaniambia sasa hizi pesa za majini kwamba kinachokuwa kinafanyika pale, umeona, kuna jini ataliita, afu ile jini kuna siku atakuja kupangwa, mimi nitakutana nao ile jini. Lakini nikamuuliza shehe, mimi siko tayari kumuua ndugu yangu yoyote au rafiki yangu yoyote. Akaniambia hamna sharti kama namna hiyo. Sharti kubwa ni moja tu, lolote ambalo ile jini atakuwa anataka utakuwa unampa. Umeona? Nikamuuliza jini nampa anataka jini anataka nini? Akaniambia jini ni anaitwa Farida. Mara nyingi majini kama hao wanakuwa wanataka mpenzi.
Jini mwanamke Farida.
Farida anataka mpenzi. Kwa mimi kikubwa nitakuwa namhudumia mambo yake katika kama mpenzi wake. Basi mimi alivyokuwa amenielezea hapo nikasema sawa, mimi nikaona tu kama ni mapenzi tu. Na mimi mwenyewe nilikuwa sina mwanamke. Nikaona sio mbaya, nitakuwa nimetusua ndege wawili kwa jiwe moja. Umeona? Ni kama hivyo. Kwa pale shehe akakaa, tukawashauri pale, akaongea ongea pale maneno yake pale shehe. Alikuwa ameongea maneno yake akaniambia mimi niwe naitikia, nikawa naitikia tu pale. Umeona? Nilipomaliza pale akaniambia, kwa hiyo wewe, akanitabiria kabisa wewe utarudi Dar es Salaam. Umeona? Ukisharudi Dar es Salaam tarehe 28 mwezi wa 4, umeona, hiyo 2016. Umeona? Maeneo ya Kariakoo kwenye roundabout utakutana na huyu jini atakufuata. Umeona? Nikamwambia sasa nitamjuaje? Akanielekeza hadi atakapokuwa amevaa. Akaniambia atakuwa amevaa nguo kama dela na maua maua ya kijani, na pia atakuwa amejifunika mtandio wa kanga. Yeye atakuangalia. Umeona? Ndio akawa amenielekeza kama hivyo. Kwa kweli mimi nikaondoka pale Zanzibar, nikaagana na wale ndugu zangu, nikarudi Dar es Salaam. Ilipofika ile siku nilikuwa hata sina nauli. Lakini nikashangaa tu kuna mtu tu akanipa, akamwambia uchukue 2000, umeona?
Unamjua mjui?
Huyo mtu ni muuza machungwa tu kule Chanika. Akashangaa tu siku amejitokeza tu mwenyewe akanipa, yeye mchukua hii 2000. Umeona? Akanipa hiyo 2000. Basi mimi ndo nikatumia ile kama nauli. Ndio nikaenda zangu hapo huko na niliu Kariakoo pale roundabout.
Nikukatishe kidogo sasa. Wewe bado ni kijana, bado una nguvu kabisa na kuna kazi nyingi sana za kufanya. Kipi ambacho wewe kilikufanya ufikirie na kutamani kupata hizo pesa za majini kwanza?
Unajua kiukweli sasa hivi nikifikiria siwezi hata nikajitetea, ilikuwa ni tamaa tu. Ilikuwa ni tamaa tu kwa sababu nilikuwa ni kijana ambaye niko mimi kutafuta pesa kiukweli natafuta, lakini unakuta saa nyingine unatafuta pesa huna hata mtaji. Unaweza ukaona hapa kuna fursa lakini huna hata mtaji wa kusema ufanye ile biashara. Kwa mimi katika akili zangu nilikuwa ni kuanzia kwenye sifuri ni pagumu, lakini kama nikianzia hata kwenye kiasi chochote, hata kama ingekuwa ni milioni 10, inakuwa nimeanzia sehemu moja nzuri zaidi, itanisaidia kupunguza haso za huku kwenye kuanzia kwenye sifuri.
Baada ya kufika Kariakoo sasa, wakati unaenda kukutana naye ilikuwaje?
Kwa sasa siku hiyo kwanza nilipofika pale Kariakoo, mimi nilienda asubuhi, shehe hakuniambia nitakutana naye saa ngapi. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya nilikuwa tunatembea nazunguka tu pale roundabout. Naenda kule mtaa wa nili kule Msimbazi, naenda huko narudi huko mtaa wa Kongo, nazunguka tu maeneo yale. Kwa hiyo imekaa kaa mpaka saa 8 hivi bado nilikuwa sijaonana naye huyo jini kama alivyokuwa amesema shehe. Basi mimi nikawa nimekaa pale pembeni kidogo, kulikuwa kuna watu wanauzauza juisi, walikuwa wanauza juisi kama za mananasi hivyo na mix mix na matunda matunda mengine kama maembe. Ndio nikaa nimekaa pale nikaa na kunywa zangu juisi. Unaona? Nilipokuwa na kunywa zangu juisi, yule jini sasa kumbe alikuwa ameshaniona muda, afu mimi simwangalie upande kule kama alivyokuwa nini ameelekeza shehe.
Alikuwa amekuona?
Akanifuata pale. Alivyonifuata pale akaniambia, mbona mimi nilikuwa nakuangalia afu mbona ulikuwa uniangalii? Umeona? Mimi nikashtuka. Umeona? Akaniambia mimi Farida. Kwa hivyo niambia vile mimi moja kwa moja nikanishajua ndio yeye. Sasa hapo nikanatetemeka.
Nilikuwa natetemeka, nikamwambia usiogope. Umeona? Mimi najua kwamba nataka kuogopa lakini usiogope.
Alikuwa na muonekano gani?
Alikuwa ni mwanamke fulani hivi. Sasa pale mwanzoni kwanza mimi nilikuwa natetemeka kiasi kwamba macho yangu yalikuwa kama yana machozi hivi. Kwa hiyo sura yake pale sikumuona vizuri mwanzoni. Lakini ni mwanamke mzuri tu ambaye baadaye sasa nilipokuja kumuona alikuwa ni mwanamke mzuri tu hivi, ambaye sura yake ilikuwa kama shombe shombe fulani hivi, shombe shombe wa Kiarabu kidogo akamixiwa na Mwafrika. Kwa hiyo baada ya pale ndio mimi sasa kwenye kuzugazuga sasa, unajua mwanaume unajifanya unataka kujifanya kama una confidence. Nikamwambia basi kunywa hapo juice. Umeona? Nikamwambia pale kunywa hapo juice, akatoa 10,000 akalipia pale.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe akachukua juice pale akanywa. Akanywa huko ananiangalia. Sasa mimi hapo na mimi hapo nafikiria la kusema. Akaniambia wewe tulia, usiogope. Umeona? Usiogope. Sasa sisi tulikuwa na kachanika, na chanika madadala ni ya kugombania kweli. Umeona? Baada ya pale nikamwambia basi tuondoke. Umeona? Kwa sababu sheikh siku ile aliniambia kwamba ukitoka pale namchukua nampeleka nyumbani kwangu. Umeona? Sasa cha kushangaza nikawa tuko pale na madadala ya nani, kwa sababu ya Chanika ile wewe ndio inabidi upande kwanza daladala za Gongo la Mboto. Shangaa eti daladala Gongo la Mboto likaja ikasimama pale pale, na huwa sio kawaida yake, na ile si waga njia yake. Likasimama pale pale, kwanza Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, daladala haina hata watu.
Katokea tu siku hiyo.
Likasimama pale. Tujamaliza hata kunywa juisi. Basi tukika na nini tukarudishia yule mwenye juisi ile glasi pembeni, akaacha change pale. Bila mimi change yangu nikaifuata, maana nilikuwa kidogo nilikuwa naheshimu sana pesa. Kwa hiyo tukaingia kwenye daladala halina hata watu. Nasema daladala kidogo mbele ndio likaenda likajaza, tulifika huko mtaa huku kama unaelekea kwenye darajani huku ndio watu wakaingia pale wakajaa, lakini sisi tulikaa vizuri kwenye siti. Umeona? Kwa hiyo tulipokuwa tumekaa pale kwenye siti, wakati tunaenda nini kwa tuongee kwa nimekausha na sasa mimi nawaza vitu vingi. Lakini kila anachokiwaza ananiambia, ananong'oneza sasa pale. Ananiambia usifikirie hivyo, mimi siko hivyo. Kwa sababu niko nawaza huyu mwanamke itakuwaje? Itakuwa hivi, mimi kweli niko tayari. Sasa yale maneno ambayo mimi nawaza kichwani ilikuwa kumbe anasikia.
Yaani wewe unawaza kimya kimya kivyako, lakini yeye ana uwezo wa kusikia na kujua unachokifikiria na kukiwaza.
Yaani alikuwa anasikia ananong'oneza. Sasa kwa sababu ilikuwa kuna watu pale akaninong'oneza na usifikirie mimi siko hivyo. Umeona?
Nini kilifuata baada hapo?
Baada hapo basi tukafika nyumbani. Tulipofika nyumbani basi tukaingia tukawa tunapiga piga tu story. Sasa yeye akasa ndo amekaa kama binadamu. Yaani kama binadamu sema kama anaanza kuniuliza uliza maswali tu hivi, marafiki zako. Ananiambia, akaniambia mimi najua kila kitu, nakuuliza tu tuongee. Umeona? Na mimi nikaa namuuliza wewe wa wapi? Umeona? Nyumbani kwenu vipi? Akaniambia ikifika wakati nitakwambia. Kwa pale hakuniambia lolote. Umeona? Basi ndio ikawa kama ndo tumeanza mahusiano kihivyo. Umeona? Lakini katika mahusiano kihivyo akaniuliza, si kweli utanipa kila kitu ninachokihitaji?
Akakuuliza.
Mimi nikamwambia kweli, umeona? Lakini akaniambia mimi sharti langu ni moja la kwanza. Nataka niamini kama wewe kweli utaweza kunihudumia. Kwa hiyo huu mwaka wa kwanza, umeona? Kwa sababu hiyo ilivyokuwa amesema pale shehe, mimi na yeye tutakuwa tunaingia miaka 4. Umeona?
Ni kama mkataba wa miaka 4.
Kama ni ndoa ya mkataba miaka 4. Kwa hiyo akaniambia mwaka wa kwanza mimi sitokupa hela. Umeona, nataka niamini wewe kweli uko tayari.
Kupima.
Kwa hiyo mwaka wa kwanza sitokupa hela yoyote. Ila nitakupa kuanzia mwaka wa tatu. Sasa mimi baada ya kuona vile, kwa kuwa nishakubali, nikaona nikamwambia pia na hapa ananipima. Nikakubali, nikamwambia sawa. Sawa, usinipe hela. Kwa hiyo tukaanza ile mahusiano. Na katika ile mahusiano yetu hatujawahi kukutana kimwili. Tulikaa miezi 6 tukutane kimwili. Anakuja na alikuwa kila akija anakuja yuko full, anakuja na mchele, anakuja na gunia, anakuja na ndoo ya mafuta ya kupikia. Kwa mimi kipindi kile bado nilikuwa sina mishe yoyote, lakini vyakula ndani vilikuwa viishi.
Ulikuwa upati wasiwasi kutumia hivyo vyakula?
Sasa nilikuwa najua kwa kuwa ndio nishaekewa huyu, hata kama anaweza kusoma akili zangu, kama angekuwa na nia kunifanya lolote angeshanifanya tu wakati anapojisikia yeye.
Alivyokuwa akiingia ndani, alikuwa anaingia vipi? Mlangoni kawaida au vipi? Kuna njia nyingine anapitia kuingia?
Alikuwa anakuja mlangoni tu kawaida. Alikuwa anakuja tu mlangoni, anapita pale mlangoni, anagonga, anasalimia majirani na watu wengine walikuwa wanamuona kabisa.
Unamuona kama tu mtu wa kawaida.
Kama mtu wa kawaida. Sasa mimi ndio nikaanza kuhisi. Ndio nikawa nachanganyikiwa, au hao ni wale wanawake ambao unakuta wamekosa mume, wale wanachonga dili na shehe, wawatafutie mume kijanja. Nikawa nafikiri labda hivyo. Lakini sasa nikikumbuka alivyokuwa naanza kusoma ninachokiwaza, nasema hapana, huyu bado nini, bado jini.
Umeona? Na afu ilikuwa sasa kila nitaka kufikiria kumwambia mtu nilikuwa nashindwa yani. Yaani sasa nafikiria nataka nikuambie lakini nashindwa, yani akili yangu tunashindwa kukuambia. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nakaa nalo peke yangu, kwa hata watu wengine pale walikuwa hawajawahi kujua, hawajawahi kuhisi. Watu walikuwa wanashangaa tu kwamba huyu mshikaji vipi ana demu mkali. Umeona, sio kawaida yake, na mimi si unajua kule mimi maskini. Lakini wanashangaa huyu nimemtolea demu wapi? Walikuwa wakiniuliza nashindwa hata kusema, na cheka cheka tu.
Wakajua upate zali la mentali,
Wakajua sasa mentali, unaona. Na vile mwanamke alivyokuwa akija na vile vitu walikuwa wanaona kabisa. Umeona, Farida alikuwa anakuja mchele wao wanaona. Na siku nyingine walikuwa majirani sasa walikuwa watuongeaje, sababu nyumba ile ya kupanga na ukaa kuna majirani kama 12 pale. Lakini walikuwa wanaga story na mimi, lakini baada ya pale majirani walikuwa wanakuja wanakula, si vyakula vipo, na unajua kule maisha kule unaweza kama wote mnakaa mnashinda na njaa, ila mnashindwa tu kuambiana. Kwa majirani nao wakawa wanakuja na mwenza akatujala sijui nini, basi naambia chukua pakua hapo.
vyakula vya majini.
Au chukua mchele hapo pika. Umeona, wanapika. Siku nyingine tulikuwa tunafanya kama sherehe, wanapika tunakula. Umeona, saa nyingine hata mwenyewe Farida alikuwa akija anapika na yeye mwenyewe anapikia majirani wote, kwa wakawa wametokea kama kumpenda Farida. Umeona,
Lakini vyakula vyote hivyo vilikuwa katika hali tu ya kawaida, mtu hawezi kujua wala kuhisi chochote kama hivi vyakula sijui havina nini nini.
vyakula vilikuwa vinakuja, yani kama hiyo mchele unakuta amenunua katika naniliu, unaona kabisa ni chapa za hapa hapa Tanzania. Umeona, au vitu vingine anakuja na juisi, anakuja na juisi za hapa hapa za Kitanzania, unaona, sio kwamba zilikuwa zinakuja kwenye makopo ya kitofauti. Yani kama alikuwa amepitia dukani akachukua. Kwa basi ndio hivyo, baada ya miezi 6 pale ndo akaniambia, umeona, akaniambia sasa mimi niko tayari. Mimi niko nimefurahi kwa sababu alikuwa niko tayari kunipa. Mimi nimefurahi sana maneno ya majirani walikuwa wananiambia, wananiuliza vipi? Usha naniliu, ushakula mzigo? Naambia bado. Akaniambia wewe mzembe. Kwa yale maneno pia kama amenipa nini na mimi nataka.
Hapo kwenye majirani kukuuliza, walikuwa ni washikaji au vipi kukuuliza kuhusiana na sijui wewe kula mzigo, kwa maana sijui sex naye. Kwani walikuwa hawajui pengine labda kama uko naye kuna mahusiano labda unafanyaga tu hivyo kawaida?
Sasa tunajua kwa kuwa nyumba ilikuwa na watu wengi, hilo jambo lingefanyika si wangeshalijua. Kwa walikuwa wanaonaga kimya, afu walikuwa akikaa kai sana, yani kwamba haijai kutokea mazingira ambayo wale wanahisi. Afu pia mimi wanaonaga kama mimi ni mzembe kwa sababu sijai kuletaga dem pale. Kwa wakawa wanajua huyu hawezi huyo. Kwa ndo wakawa wananipampa kama hivyo. Kwa mimi ndo alivyoniambia sasa yuko tayari. Mimi nikawa na mimi nimefurahi. Unaona, ila akaniambia utachokiona usinanilie, usishtuke.
Utakachokiona usistuke.
Kwa mimi alivyoniambia nikajua labda na tattoo, umeona, itakuwa labda na tattoo, si unajua siku hizi wanawake wanakuwa wanachora tattoo, au labda yeye ni jini, kutakuwa labda kuna alama alama tu labda tattoo za kijini, umeona kama hivyo. Sasa siku hiyo ndio tuko hapo tayari, akaanza kavua nguo, akavua zake kunaniliu. Siku alikuwa amevaa tu naniliu t-shirt ya kawaida akavua. Umeona, nilikuja kuvua huku chini ndio nikakuta na sehemu za siri za mwanaume.
Za mwanaume?
Yaani huko chini huko. Yaani huko kwingine kote mwanamke. Sema huko kwenye sehemu zake za siri ni za nini? Za mwanaume.
Yaani juu sura ni ya mwanamke, matiti, chini tu kule ndo.
Yaani kila sehemu ni mwanamke kasoro sehemu za siri. Yaani sio kama ana sehemu za siri mbili, moja ya mwanaume ipo pale. Lakini huku kwingine kote ni kama mwanamke. Umeona?
Ulivyoona hivyo sasa ikawaje? Hukustuka? Hukutaka hata kukimbia?
Nikataka nikimbie. Umeona? Lakini sasa nilipokuwa nataka nikimbie nikaa nikipiga kelele, zile kelele hazitoki, zinazisikia mwenyewe kichwani. Yaani kama nataka kupiga kelele, kelele hazitoki, nazisikia mwenyewe tu kichwani. Alafu hapo sasa kuna jambo nimesahau pia kusema. Aliniambia naomba tucheze mchezo, naomba nikufunge kamba mkononi. Umeona? Kwa mimi mikono yangu alikuwa ameshaifunga kwenye kitanda. Mimi nikajua tunajua tena labda ndo anavyopenda yeye, umeona? Kwa mimi hapa mikono ilikuwa ishafungwa kwenye kitanda, sina jinsi yoyote. Umeona? Mikono ilikuwa ishafungwa. Kwa sasa hapo basi ndio hivyo, nikaa nikipiga kelele hazitoki. Akanigeuza, akanilawiti.
Alikufunga kamba ndo akafanya nini?
Yaani akanigeuza, afu akaanza kunilawiti.
Pale sasa wewe kufanya hata purukushani za kukata kamba au kupiga makelele na vitu kama hivyo.
Yaani mikono, miguu ilikuwa kama imeishiwa nguvu. Ilikuwa kama imeishiwa nguvu. Zaidi tu ni kwa kichwa tu ndio kiwa naweza nikakipiga piga hivi, lakini kwingine huko kote nguvu ilikuwa hamna. Kelele nilikuwa napiga makelele, lakini nasikia mwenyewe tu kichwani, yaani naona mdomo unafunguka uko wazi, sauti haitoki.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.